Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu wale mnaotufuatilia kwenye akaunti YouTube channel yetu Maajabu 18 TV. Leo tupo katika mwendelezo pia wa majina ambayo hayaendani, lakini kumbukeni kwamba pia tutaongelea pia majina yanayoendana. Kwa hiyo tutakuwa tunachanganya. No, leo tunaongelea majina ambayo hayaendani kwa sababu ya kuwapa watu maarifa ili watu wasipate hasara. Kuna watu ambao wameshirikiana, wameingia kwenye ndoa, lakini walikuwa na uwezo mkubwa na baadaye wakaporomoka kabisa. Kuna watu ambao wameshirikiana, wameingia kwenye ndoa na wakawa na mafanikio makubwa. Kuna watu ambao wameingia kwenye ndoa wakashirikiana na wakapata vyeo na wakawa na maendeleo makubwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo kwenye jamii zetu. Na wote ni mashahidi, kuna majina ambayo ni hatari. Kwa hiyo leo tunaongelea herufi S lakini na herufi C. Hawa ni watu ambao ni wavumilivu sana kwenye jambo lolote, lakini ni watu wenye changamoto za maradhi, maumivu ya miguu, magoti, lakini ni watu ambao pia Mungu amewabariki kupata watoto kwa wingi, lakini ni watu ambao pia wenye upendo sana, lakini ni watu ambao wana akili sana. Wana akili sana, lakini ni watu wanaopenda kuongea kwa sauti kubwa, wana asili ya ukali. Ni watu ambao ni wakali, lakini ni watu ambao wanapenda kula nyama sana. Hao S na C. Lakini ni watu ambao wana uwezo kujumuika na watu wengi sana, lakini pia ni watu ambao hawajali kula kitu cha mtu yoyote, yani hajali, yani haiwezi kumpa stress, yani kawaida. Kwa hiyo haya majina S na C wako hivyo, lakini ni watu ambao hawajali na hawaogopi kufikisha ujumbe popote, kwa hiyo hawaogopi chochote. Lakini leo tunaongelea S na C, lakini ni watu ambao pia ni wasikivu na ni watu ambao pia wanaweza wakapokea ushauri, lakini pia tunashauri kwamba hawa watu hawaendani na herufi R, F, V na K. Hawaendani. Lakini hawa R, F, V na K kwa nini hawaendani? Hilo ndio jambo la kujiuliza. Ni kwa sababu R, F, V na K, cha kwanza ni watu ambao sio, yani swala la mapenzi sio kipaumbele cha kwao cha kwanza. Yani swala la mapenzi sio kipaumbele chao cha kwanza. Wao wana vipaumbele vingine kama kusaidia watu, kufanya kazi zaidi, kujitoa na vitu kama hivyo. Lakini R, F, V na K ni watu ambao na wao wana changamoto za maumivu, aidha ya miguu, aidha maumivu ya sehemu za siri. Kwa hiyo R, F, V na K wako hivyo. Lakini R, F, V na K ni watu ambao wanapata changamoto za hapa na pale, wengine wanaita za chango ama changamoto za matumbo, kama muda mwingine wanahisi kama vitu vinapita matumboni, vitu kama hivyo, na huwa wanapata kama vichezo aidha mishtuko ya hapa na pale. Lakini ni watu ambao huwa wana ndoto za kweli, yani wakiota mara nyingi ndoto zao ni za kweli. Tunawashauri kwanza wasiwe wanapenda kuongea mara kwa mara ndoto zao, lakini pia huwa ni watu wakisema vitu vinatokea. Pia tunawashauri wawe ni wenye kujizuia kuongea pale ambapo wamekasirishwa, kwa sababu wanaweza kaongea vitu vikatokea muda huo huo, mwisho wa siku wataitwa wachawi. Kwa hiyo ni watu ambao pia wanaweza wakapata majina mabaya kwa sababu ya matumizi mabaya ya vinywa vyao. Kwa hiyo tunawashauri wazingatie hilo. Lakini ni watu ambao wana upendo kwa watu kwa haraka, lakini pia ni watu ambao pia wana akili sana, lakini wana uwezo wa kushirikiana na herufi zingine ambazo pia tutaziongelea. Lakini kwa leo tunaongelea kwamba hawaendani na herufi hizo, kwamba ushirika aidha ndoa wataishi sawa, lakini Hawaendani na herufi hizo ambazo tumezitaja, kwa sababu hizi herufi zinatofautiana. Kwa hiyo tunawashauri R, F, V na K wasishirikiane na C na S. Lakini kama imetokea sasa watu tayari wako kwenye ushirika, labda tuchukulie ndoa, basi tunawashauri kitu cha kufuata kwamba cha kwanza warudi kwanza kwa Mwenyezi Mungu ili wamwombe Mungu sana ili islahi iweze kupatikana. Lakini tutawashauri mfano R, F, V na K wapendelee pia kuvaa mavazi meusi kama wapo kwenye ndoa. Lakini pia sio lazima uvae mavazi meusi muda wote, hapana. Unaweza ukavaa hata saa nyeusi, ukavaa nguo za rangi tofauti, lakini ukachanganya na nyeusi. Lakini tunawashauri watu hawa pia wanaweza wakafika ofisini kwetu Maajabu 18 na tukawapa njia nyingine zaidi ambazo pia zinaweza zikawasaidia na kuwanusuru kwenye ndoa. Aidha tukawashauri ikibidi kwamba basi mmoja wao abadilishe jina, na hii si kosa, kwa sababu hata Nabii Ibrahim katika vitabu nafikiri wote ni mashahidi kwamba alibadilisha jina. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaongea, vyote tunavyovifanya na tunavyoviongea vipo kwenye maandiko. Changamoto ni kwamba walio wengi tunaona vitabu vya Mungu kama vitabu ambavyo vimepitwa na wakati, lakini kumbe sisi ndo tumepitwa na wakati. Na nyie wote ni mashahidi, mnaona namna gani sasa tunaongea vitu ambavyo ni vikubwa, na tutakuja kuongea Mungu akipenda 2022 nini kitatokea. Tutaongea mapema sana ili watu waanze kunoti kwamba sisi tunapoongea vitu tunaongea vitu ambavyo tunaviona, hatuongei vitu vya kubahatisha. Hapana. Kwa hiyo leo tumeongelea herufi R, V, F na K, lakini haziendani na herufi S na C kwa sababu wanaweza wakashirikiana, lakini mambo yatakuwa magumu kidogo, kwa sababu kila mmoja yani kutakuwa na uzito aidha upande mmoja ama mwingine, lakini vitu pia vitakuwa haviendi kwa wakati kama vitakuwa vina delay. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapo. Tuwatakie ufuatiliaji mzuri, lakini usisahau kusubscribe hapo kwenye YouTube channel yetu hapo. Aidha ubonyeze kitufe chekundu ili tukitoa video yoyote uweze kuwa wa kwanza kuipata. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.